Mama, jina lako nani?
Naitwa Mastidius Protas, kwetu ni sehemu za Rutete.
Okay.
Mimi ni historia ndefu kidogo, mimi na huyo mama yangu ambaye yuko hapo, sote ni wagonjwa wa pressure. Kwa kweli tulikuwa hatuwezi kukaa mahali ambapo kuna masaundi kama haya ya muziki. Lakini leo nimeshangaa sana, mimi nilikuwa nafikiri mama yangu huyo atakufa hapa. Manake hata redio inatushinda ndani. Nimetembea mimi, nimeuza shamba, nimeenda Nairobi kutafuta dawa. Nimeenda Mombasa mimi kutafuta dawa yangu na ya mama yangu, lakini hatukufanikiwa. Lakini leo nashangaa muziki umepigwa, namuuliza ndugu yangu vipi hapo? Anasema a. Mamangu ndio huyu hapo. Namuuliza mamangu vipi, nikupeleke nikurudishe? Anasema sijasikia chochote. Nasema huyu Yesu kweli leo. Mtafuteni Yesu madamu anapatikana.
Hallelujah.
Ndio.
Mimi Nairobi niliwahi kwenda kwenye kanisa fulani hivi la apostoli fulani anaitwa Bishop Harrison
Nganga.
Ni Nganga, ni James Nganga wa Neno Evangelist. Alijaribu kuniombea na mama akamuombea, Alinipa anointing.
Akakupa maji. Alikupa maji. Ndio hivyo hivyo. Ndio hayo.
Mafuta yani. Alinipa anointing nikaleta, nikampaka mamangu na mimi mwenyewe, lakini hatukufanikiwa mpaka leo.
Hamna kitu. Wapi?
Ukija kwetu kuna bucket namna hii ya madawa ya pressure. Lakini leo mziki umepigwa, tumetengamana na watu, mama hajasikia na mimi sijasikia. Ni neema iliyoje.
Jamani, piga makofi mbele za Yesu. Umepona bure, tumekutoa hela.
Nimepona bure kwa jina la Yesu. Sina la kusema, ila naomba jaribu kufika sehemu za Rutete. Wagonjwa ni wengi, mahabusu ambao wamefungwa kama ulivyotupa mfano wa mbuzi. Wamefungwa wengi, lakini wengine hawana uwezo wa kufika hapa. Na kuomba mchungaji ama askofu, jaribu kutembelea maeneo ya Rutete.
Haleluya. Hebu tuambie mama, umekanyaga mafuta hapa?
Sijakanyaga mafuta, nimewahi kupeleka chumvi, nimewahi kununua maji. Hiyo anointing nimenunua mara 100 na kitu.
Sikia maneno haya.
Lakini hakuna siku ambayo mimi nilifanikiwa. Naenda kwa mwaka Nairobi mara 3 mimi kutafuta dawa za pressure, lakini wapi? Lakini leo sina la kusema, ila Yesu ni Bwana.
Hebu mshike jirani yako mgambile, today is your day.
Day is your day.
Leo ni siku yako. Amen. Leo ni siku yako. Mshike tena aliyeko nyuma, mwambie today is my day. Leo ni siku yangu ya kupona kutoka kwa Bwana. Mama amepona, amekunywa machumvi haya. Hivi vitu vinaitwa anointing. Leo kuna chupi za upako, mafuta ya upako, sidiria za upako, pete za upako, peni za upako, daftari za upako. Ni takataka tupu. Mnaibiwa. Mama ukimuuliza hela aliyogharimikia kuona hao watumishi hao, kwenda kununua hayo maji chungu mzima na hajapona, mnakunywa vitu hivi, amponi. Amponi. Mama mmoja alinipigia kutoka Ujerumani, amelala kitandani, amepewa maji, amekunywa mpaka amevimbiana, viungo vyote vimevimba, jointi zote zimevimba, miguu imevimba, yupo kitandani. Akaangalia YouTube akapiga simu, nilimuombea muda mfupi tu. Sasa hizi ninavyozungumza ameweza kutoka nje, anaenda sokoni, amekuja mpaka kwao Nairobi, akarudi German. Amepona bure tu, akachukua maji yote akamwaga, chumvi zote akazitupa, makorokoro yote yanaitwa anointing akavitia moto. Wewe nawe vitu vyote vinaitwa anointing, tia moto katika jina la Yesu.
Acheni kuibiwa. Leo mnaenda hapa mkisikia mhubiri kaja Bukoba kwenye viwanda vya Gymkhana, mnapeleka hela, mlipeleka kwa mhubiri hapa mmoja, hela chungu mzima, mmepona. Magonjwa yako pale pale. Hela unapoteza, unanunua peni hizi, daftari hizi, ndio vichwa vinaharibika kabisa. Tena watoto wadogo wanaenda kununua peni na daftari, ndio vichwa vinasizi kabisa. Msithubutu. Tafuteni mahali ambapo watumishi wa Mungu wa kweli wapo. Amen. Muombewe kama huyu mama unaona bure, anasema this is the first time anaweza kukaa kwenye midundo kama hii, hajasikia chochote kile. Bure. Hakuna pesa, hakuna chochote. Nimeomba kwa jina la wanawaambia mchungaji bwana tena nyoka msiende. Mmeziona hapa nyoka. Mshike jirani yako mwambie baba na wewe njoka. Wanawadanganya tu. Ana pete, miujiza yake ni feki. Sio hapa ni kwa jina la Yesu. Mhubiri Freemason hawezi kukuhubiri habari za kwenda mbinguni hata siku moja. Freemason wanahubiri utajiri pase. Utafanikiwa, nikubashirie, nikutabirie, nani amekuroga, kitu gani kinakusumbua, mizimu ya babu yako, je utafanikiwa kibiashara? Ni uongo mtupu. Ni janja janja ya kula hela tu. Wewe ukitabiriwa, babu yako amezungumza kwenye kaburi, takataka kimbia. Hata hao wakija nyumbani kwetu wanapita mtaa kwa mtaa, tuwafukuze kabisa. Nimefurahi kusikia mtu mmoja huko Nairobi. Nilikuwa nasoma clip moja kutoka Nairobi. Wanasema alikuweko mhubiri anahubiri, hawa manabii wa upako wanasema wana anointing. Anahubiri jasho linamtoka. Wakati anahubiri sio kwenye basi sehemu gani ile. Baadaye wakati anatoa handkerchief ajipanguse ikatoka na condom. Walimpiga mpaka akadondoka, akawa ni point of death, akaribia na kukufa kabisa. Anatoa vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo utaona wana condom za upako. Hizo ni injili au ndio mafree? Lakini hawawataji hao wachungaji wenu, wao ni mchungaji Robert. Kwa sababu unajua mchungaji Robert anahubiri injili ya kutupeleka mbinguni. Haya, miujiza ya Mungu ni kama hii. Hakuna mafuta, hakuna maji, wala sijamgusa. Nimeomba kwa jina la wote, mnaona mlikuwa mnakodoa macho hapa, kapona. Mama, unayo furaha?
Ninayo furaha sana kwa kweli. Nasema Mungu akubariki. Sina cha kukulipa mimi. Sina uwezo wowote, na mama yangu amepona na mimi napona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hatuna cha kukulipa ila Mungu tu.
Waambie hawa umeponaje hawa wanaodanganywa makanisani.
Mkienda makanisani huko mnapona. Njoo kwa mchungaji Robert mkapone bure. Hakuna maji, hakuna chumvi, hakuna nyoka, hakuna chochote. Njooni kwa jina la Yesu mpone bure.
Haya.
Mlinjini.
Wewe umepona kwanza pressure?
Mi nimepona,
Tugambire, tushobororege, tuambie vizuri umepona.
nimepona kabisa.
Ulikuwa unasumbuliwa nini wewe?
Puresha
Kwa muda gani?
labda miaka 40 nimechoka.
Wagenzi, umeshaenda kila mahali umechoka. Lakini umeshangaa leo uko fresh. Uko mzima.
Mimi kama miziki kama hii mi siingie. Ukiwa kwa jirani yangu na hama. Sasa nashangaa kuona hapa, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sasa na
Moto.
Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto.
Hebu cheza na shusha moto. Twende twende, shusha moto. Shusha moto.
Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto.
Amen. Asante sana. Angalia pressure, midundo yote yuko fresh. Amepona kwa jina la Back to you mama. Nirudi kwako nikuulize.
Ndio.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa Rutete.
Rutete. Iko wapi hapa Rutete?
Rutete unapita ukitoka hapa kuna njia ya kwenda shuleni Bweyenza, unaenda Mikoni, alafu kuna barabara inapanda Rurama na hii inaenda Rutete.
Kutoka Rutete mpaka hapa kuna umbali gani?
Ni kama kilomita kama 7-8 hivi.
Kama 7, sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Nikuulize swali moja. Umeamua kuokoka leo kumpa Yesu maisha yako?
Nimeamua kuokoka mimi.
Kumbuka Yesu ametuponya bure. Hakuna gharama hiyo. Umeteseka miaka 20 40.
Sasa Yesu anataka roho yako, mpe Yesu akuokoe maisha yako. Na Yesu akiingia kwako, pressure utaziona tena. Hizi ni pressure za uchawi. Kuna mtu aliwafunga tu miaka yote 20, 30 wamefungwa babalia mgua. Lakini leo kwa jina la kamba zimekatika, kina mama wako huru.
Tumefilisika mchungaji, tumefilisika. Kununua madawa kila siku, nikinunua yangu nanunua ya mamangu. Natembea umbali mrefu kutafuta dawa. Lakini nikija nyumbani hata hatuna majirani wa kuweza kutusaidia kwa sababu wamechoka na sisi. Mimi mgonjwa, mama mgonjwa, kuna na mtoto wangu mwingine wa mwisho naye ni mgonjwa vile vile. Ni watatu ndani ya nyumba sasa. Sasa tukilala ni sisi tu sasa tujijue. Hatuna nani wala nani. Unaona? Watu wamechoka.
Watu wamechoka.
Wamechoka.
Ndio. Wachawi mlioko hapa.
Tumefilisika, mashamba tumeuza. Hatuna maendeleo sisi. Unatuona hivi sura tu.
Abarogi mlio mbanze mundebe gimbanze mbarebe. Umu wachawi ndio mnaleta shida zote hizi, ni wachawi. Na wakikuta hamna Yesu mna dini, wanawaroga moja kwa moja. Leo tokeni kwenye dini. Mshike jirani yambe rugomu dini unajua kufera huko. Toka kwenye dini. Amen. Uking'ang'ania rugo marwa, rugo mudini, rugo cream. Mama ukiokoka usikrim tena.
Pombe nilikuwa situmii.
Cream?
Pombe nilikuwa situmii mimi.
Cream ulikuwa unatumia?
Cream nilikuwa natumia.
Ubirekere, uache kwanza leo.
Nabirekera.
Wabirekera. Ubirekere ili Mungu aendelee kufanya kazi, ubirekere bio cream kabisa.
Sawa.
Nibye ishokeri banzo tulebe kidogo, banzo bundu vura. Sasa umepona bule, usipofuata haya nayokueleza yatakirudia, mimi sipo. Ufate yote, toa tu hizo nywele zako. Toa tu, hakuna shida yote. Inaweza kuwa anachetana amekurogea humu kwenye haya manywele haya. Kama ni za kwako za asili sawa, lakini kama unazichoma choma, uchoma choma namna hiyo uziache kabisa.
Ni nywele zangu hizi.
Chonko bilekele bya kuteka wena keki.
Haya.
Haya. Nasema na huyu, nasema na wewe unanitazama kwa YouTube. Acha mikorogo. Acha cream. Acha kuweka wigi kichwani. Kaa kama Yesu alivyokuumba katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mgambile wagauli lago. Shetani anaweka uchawi wake umo. Mtakalia vitu mtavipenda. Anajua mama huyu anapenda nywele, nikiweka uchawi hapo utakaa milele. Lakini siku ukinyoa na ugonjwa wako utapona siku hiyo hiyo. Kabisa, siku hiyo hiyo. Shetani anajua unachotaka nini, ni pombe, anakuwekea dawa kwenye pombe. Anajua kwa pombe huyu mama huyu apone, huyu baba huyu apone. Mwingine ni cream, nikiweka dawa kwenye cream basi mama atakuwa kila siku unapaka uchawi mwenyewe tu. Mwenyewe tu. Leo ukiamua kuviacha utapona siku hiyo hiyo. Mwaga ulira. Haya, ngoja niwaombee hapa tena. Mama sogea nikuombee. Ulikuwa unasema una tatizo gani lingine?
Na mimi na tatizo labda la watoto wangu.
Watoto wako wako wapi? Wako hapa?
Wapo.
Wako wapi?
Huko nyumbani.
Wana nini?
Huyu mmoja alilewa miaka 2 hajazaa.
Okay.
Huyu mwingine anasoma lakini afaulu mtihani.
Wapo kwenye vifungo. Umekuja na picha zao?
Nimekuja na nguo.
Umekuja na nguo zao. Jamani, tutaombea picha zote na nguo muda si mrefu ujao.
Sawa.
Amen. Ngoja niwaombee. Watoto wako wanaitwa nani?
Mmoja anaitwa Naomi. Mwingine ni Eriki.
Eriki.
Mwingine anaitwa Vediana.
Vediana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, na wabariki akina mama hawa, uzima uwe wa kwao kabisa, hata maradhi haya wasiyaone tena kabisa kwao. Kadri wanavyotunza neno lako, Mungu na wewe tunza hadi yao ya uponyaji huu katika jina la Yesu.
Amen.
Wakijaribu tena kuwaroga, anayewalani alaaniwe, anayewabariki barikiwe.
Alabariki.
Mkono wa Bwana yeyote anayerudia tena kuwatupia uchawi, umrudie yeye na familia yake. Eriki na hawa watoto waliobaki kwa jina la Yesu, vifungo walivyofungwa vilegee katika jina la Yesu.
Amen.
Mama, nendeni na uzima wenu, msikose mahali hapa kesho.
Tunakuja.
Tutakuwepo na kanisa langu liko hapa.
Asante.
Kesho asubuhi tuna semina saa 3 tutakuwa hapa.
Tutakuwa na seminar. Mnataka kumuona mchungaji? Una mama ambayo ni private, labda ni binafsi, utaniona pale. Amen. Umeshindwa kuniona kwenye Kakana Mdasi, lakini njoo ni pale, tutapata nafasi ya kuzungumza faragha, mimi na wewe uso kwa macho. Saa 3, alafu jioni saa 9 tuna mkutano hapa. Malik Saidi, okay?
Nimepata ripoti zako kama unakuja hapa Nyachibimbi. Ikaonekana paka nifuatilie, sina redio nini, lakini waliniambia jana kafanya nini? Nikatajitayarisha nikakanyaga na miguu paka hapa. Nimekuona leo na kusikiaga, nilikuwa nataka kuja kwako huko nani Karagwe.
Ndio. Ndio. Baada ya maombezi nini kimetokea Saidi?
Sasa hivi mimi nasikia maumivu ambayo nilikuwa ninayo humu kwenye matako, kwenye figo, kwenye nini, naona hamna tatizo.
Kwisha. Jamani, makofi na vigelegele. Umesema unaitwa nani?
Mimi ni Maliki Saidi.
Malik Saidi ni Muislamu. Tunaombea Waislamu wasiwadanganye kule, njooni muombewe bure. Amen. Amen. Malik Saidi baada ya maombezi fimbo yake kaitupa, sasa nasikia maumivu yote aliyomshikilia, vifungo vimelegea. Hebu ruka ruka Malik Saidi. Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto. Huyu anakwenda Malik Saidi. Huyo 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 Malik Saidi. Huyo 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 Malik Saidi. Geuka tena, huyo huyo Malik Saidi. Jamani
Shusha moto.
huyo Malik Saidi.
Shusha moto Baba.
Makofi, terenganja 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 terenganja.
Baba shusha moto.
Terenganja terenganja. Piga piga makofi mbele za Bwana. Huyo Malik Saidi.
Sasa tunakwenda kumwambia Jehova Mungu wa Eliya ashushe moto.
Malik Saidi huyo. Huyo.
Amina. Shusha moto. Shusha moto. Baba shusha moto. Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto. Baba shuka na nguvu zako leo. Shusha moto. Shuka na baraka zako mahali hapa Baba. Shusha moto. Tunaomba shusha moto. Shusha moto. Tena shusha moto. Shusha moto.
Katika jina la Yesu.
Baba shusha moto.
Malik Saidi, unayo furaha?
Na furaha sana sana.
Unawaambiaje wanaokusikia kwa radio?
Nawaambia tuje tuende kwa nani mchungaji Robert, nasikia mimi nimepona kabisa.
Maumivu yametoweka kwa jina la na gongo lake hili hapa. Sasa baba alikuwa anatembelea hebu ili na mwingine la kwako liko pale. Aha, kaliacha kule kumbe kaja hapa. Unayo furaha?
Tunaukaribisha tena.
Unanikaribisha tena.
Tunaukaribisha tena. Ungetusogelea karibu na sisi, tuna magonjwa aina mbalimbali. Kuna ya uchawi, kuna yetu ya zamani ambayo ni suga ya uzee, na sasa hivi nasikia ile niko fresh kufuatana na makamo yenyewe inatosha.
Ya uzee. Sawa sawa. Fresh.
Karibu tena.
Hallelujah.
Amina, tutakuwa tunazunguka, tunasali, tunafanya nini?
Kanisa liko hapa nyuma hapa, la Kanani la mchungaji Robert liko hapa.
Sawa.
Njoo muombewe hapa bure. Subiri kidogo. Mzee Malik Saidi amepona kwa jina la. Kama una nguvu za kiume, gia zingi na kuombea hapa. Amen. Egia tizikutaamu ntoje ushaba mwamwa. Uko tayari? Uko tayari? Lakini uende kwa mkeo, ukichepuka gia zinakugoma kabisa huko. Bwana Yesu akupe uzima huu, autunze kwako mzee Malik. Kazi za giza zishindwe katika jina la Yesu.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Uko tayari kumpokea ni Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Nadhani nimepokea tangu asubuhi na jana na sasa hivi nitaendelea. Kwa sababu nimepona kwa jina la Yesu.
Yes. Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, niokoe, uniponye, nikutumikie katika jina la Yesu.
Naomba uniokoe, uniponye, nikutumikie katika jina la Yesu. Pokea uzima huu. Amen. Enenda zako na uzima wako. Huyu mzee Malik anakata mitaa. Huyu mzee Malik anakata mako. Huyo anakata mitaa. Ni wa kwetu wenyewe hapa. Moto.
Shusha moto, weka juu.
Piga makofi.
Shusha moto.
Makofi ya juu. Makofi ya juu.
Shusha
Makofi ya juu.
Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto.
Amen. Asante sana.
Naitwa Maulidi.
Maulidi. Aha, Maulidi nani?
Maulidi Ali Rwa Muraza.
Maulidi Haji Rwa Mraza. Maulidi, ulikuwa na tatizo gani Maulidi? Ulikuwa na tatizo gani?
Mie nilikuwa na tatizo lina miaka karibu 8 humo. Kitu kiliniingia humo kama nyoka.
Okay.
Siinuki hivi.
Okay.
Basi nikitembea jasho linatokea lingi kabisa.
Okay.
Hata na mwanangu maisha nipeleka Tandorage huku wapi bikashindikana.
Lakini baada ya maombezi nini kimetokea? Baada ya kuombewa nini kimetokea?
Bila kuficha afadhali. Nimeinuka hivi afadhali.
Umeinuka hivi.
Afadhali.
Terenganja, terenganja, terenganja.
Afadhali, afadhali.
Ulikuwa hivi, ulikuwaje?
Hivi hivi hivi.
Hivi. Lakini leo umeona kidogo umenyanyuka.
Na afadhali nimenyanyuka.
Umenyanyuka.
Afadhali.
Yaani iliyobaki ni uzee tu sasa, lakini ugonjwa umefanya nini?
Sawa.
Umetoweka. Nyoka aliyoko tumboni kwa jina la Yesu amepotea. Maulidi, nikuombee tena.
Ndio.
Baba, mbariki Maulidi huyu. Baraka za Bwana zimguse, kazi za giza zishindwe juu ya ustazi huyu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Unampa Yesu maisha yako akuokoe?
Sipingi mie.
Upingi Bwana.
Sipingi, sipingi.
Bwana akubariki. Enendo ukatafakari uzima wako.
Ndio.
Ukae kwako. Jamani, makofi. Maulidi huyu anakata mtaa. Maulidi huyu anakata mtaa. Terenganja, terenganja wa Katonda, terenganja wa Yesu. Piga makofi.
Tunakuinua Baba, Baba, Baba. Tunakuinua Masia, mbingu na nchini mali yako Baba.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Jehova, mbingu na nchini mali yako wewe.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Kuna nchi ni mali yako Bwana. Amen. Asante, asante sana. Mama, jina lako nani?
Mimi jina langu Florentina Bazaire.
Unakaa wapi?
Nakaa kijiji hapo Igoko.
Mbele tu hapo.
Lakini
Ulikuwa na matatizo gani?
ndagamba mu ruwaya ndo ndabimarayo.
Iroko, vuga vuga vuga.
Kyambere ninkusima.
Nosima nyanga, nosima Yesu.
Ninkusima kwanza iwe. Nshuba ninsima Mukama Katonda. Nshaba babanze bandetera omwana wange. Neema nimubona alinya.
Mletere neema, mletere neema, mletee neema. Mama anasema namshukuru Yesu. Anamshukuru pia na mtumishi wake. Mama, ulikuwa na tatizo gani? Ukabana ushasha utayane.
Nyenka banzibwa ninshasha pressure.
E pressure.
Nshasha ntikana emirimo na shararo rubaju rwonoro.
Tutuongeze sauti hapa kidogo hii mic eh.
Nanga ikira mahospitali gangi muno karibu miaka 28. Lakini abana bange aba bashasire mu maisha gange. Ekyo nkusima Mukama Katonda ningira ntinda akasinge. Mara ninsima muno kwa sababu kitu kinantautegemea. Kintu kinantautegemea maisha gange. Buli kiro kye Katonda mani imanya kwamba muda gona gona nibasa kufa. Na mukironi amire nishituka na kwetu pressure ndi akitandani ami. Shanganye na nakabiro rubaju rumo.
Amen. Mtazamaji wangu, anachozungumza mama huyo, anasumbuliwa na pressure miaka nenda miaka rudi, wala kutarajia kama leo angepona kama alivyopona. Ndio kisa na mkasa cha kulia kwamba anaumwa mateso ya muda mrefu, wala watoto wake wanaowaita mbele wameteseka sana juu ya uhai wake ama uzima wake. Ameshangaa leo amepona. Hebu tuambie mama, genderera.
Nyakutambuka kwange ningenda na mirembe.
Nogenda oti.
Yani nona urugo, yani kurugo munju ningenda nyina mirenti kwa sababu nishashe bibio na manishasha nebiju nishasha nenyama zenye zino mugongo ntawugwinunura.
Tutolengese nogenda ota abanzo to. Ese.
Kandugira na shararo rulimi mukano rulimi rukwema ndushara yenyere miaka 5.
Chonka mbwenu.
Mbonu kireki akatonde kya kireki. Ninsima Mukama Katonda nje nkakubulira ku radio baja bakungambira omwana wange wange yangambira ibibi. Ayi bagamba ngu mchungaji Robert naija. Liwe kiro kimwe nkakuterera esimu. Wangambira otyogie kitaya. Bakitaya bashoba banterera esimu. Lakini shetani yankoma na burwaga janu nju. Haikaro munju nashega yani saizi maziro mwaka kona ntakuturuka kya mwata. No mkiamanga.
Sikiliza kidogo. Mtazamaji wangu, anachozungumza mama huyu, Amekuwa anasumbuliwa na pressure, nyama zote zinauma, zimevimba. Alikuwa anatembea kutoka ndani anakwenda hivi miaka yote. Anashangaa leo amenyanyuka. Ulimi ulikuwa umepooza ndani, umekufa ganzi. Lakini leo kwa mara ya kwanza umefunguka, anaweza kuzungumza na ulimi wake anasikia joto linatembea, anaweza akazungumza. Anamshangaa Yesu. Jamani, terenga njoo Katonda. Anashangaa kuona Yesu anaponya hivi. Hakuna maji, hakuna sabuni, hakuna mafuta, hakuna matunda, hakuna chupi za upako. Kuna jina la, hakuna anointing water, hakuna. Kuna jina la. Kwa hiyo ndio miujiza ya Yesu hii. Linapohubiriwa neno la kweli, Mungu anajidhihirisha kama inavyoonekana hapa. Mama oina mashemererwa.
Agamani. Nisha nitekereza na mwana. Mungu anshukizo mugiza mpate chanterera abana banga bali omusafari abaliyara. Bamanye uko nakira. Abatura mba mpangaikire miaka 28. Nsimu Mukama Katonda. Ekyo ntura mpiga nakibona.
Miaka 28 anateseka. Good 28 years mama amekuwa akiteseka. Lakini leo ameshangaa, anasema anaomba apate simu hapa apigie watoto wake walio, awaambie muujiza huu uliotokea hapa Nyakibimbili sasa. Kwa jina la Yesu tu mama huyu amepona. Mtazamaji wangu, hii ni Nyakibimbili, ni Bukoba vijijini, kilomita 100, karibu 100 kutoka Karagwe mpaka kufika hapa. Na tumekuja kuhubiri maskini habari njema, habari za wokovu, habari za mponyaji, habari za Yesu mtenda miujiza, habari za mtumishi huyu Yesu ambaye kwa jina hili ambalo tumepewa akina mama ali wazima mbele yenu. Piga makofi mbele za Yesu. Mwache kudanganywa na manabii wa uongo wanaozunguka na kuwatesa. Msikae kwenye makanisa wanaowazuia na kusema mchungaji Robert ni pepo ananyoka, msiende, msikubali tena. Padri akizungumza, mchungaji akizungumza, muoji. Mwambie sisi tumeenda, mbona hatukuziona hizi nyoka? Wewe mchungaji unasema uongo, tutakuacha. Mwachie dhehebu lake. Mwachie jengo lake. Sasa mama kama huyu ameshindwa kusaidiwa na huyo mchungaji na mtume na padri, yumo tu kwenye kanisa, yumo kwenye kifungo. Padri hawezi kumfungua, mchungaji hawezi kumfungua, mtume hawezi kumfungua, yuko tu hapo. Alafu anapiga kelele le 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 le. Wewe sasa hapa amepona hapa kwa jina la Yesu. Angeng'ang'ania humo ndani, msiende, angekaa, msiende chukupi kipaimara, msiende siwapi komonio, angebaki na komonio, angebaki na magonjwa. Leo bora mtenge, lakini apate uzima katika jina la Yesu. Mshike jirani yambe tamshumba waga ulirago. Sikiliza. Mama, oina mashemererwa?
Obona wifi yangao na mpo mkono.
Banzo lija ta wifi tuyo tukutukurebe.
Amina. Imona ndijo takaijage no mpo mkono ongera.
Kakaijage bojo jo tushuhudia.
Wakwetu nyumbani.
Wakwetu nyumbani.
Wakwetu nyumbani.
Jamani wifi njoo, tutaka ijage bojo tukushaba umeisho kutaka ijage. Sikiliza kidogo, kaijage uije, karaba alio kaija kubi na wene na hije.
Jamani, Mungu awabariki.
Jamani, hebu cheza kidogo tuone furaha. Endelea, endelea kumshukuru Bwana. Endelea, endelea kumshukuru Bwana. Jamani, makofi, terenganja, terenganja. Mama huyu anaruka. Mama huyu anaruka. Mama huyu anaruka. Mama huyu anaruka. Piga makofi, piga makofi, piga makofi wewe.
Wanyama porini wote Baba, mbingu na nchi, mbingu na nchi,
Mali yako Bwana, yako Bwana, mali yako Bwana,
mbingu na nchi, mbingu na nchi, na vyote vilivyomo
yako Bwana, mali yako Bwana. Katika jina la Yesu. Abandi bebainaibu babali batu babatamwa kaziro.
Mwatamwa anga mwashoberwa kwa jirani mgambire ibubandwara lya kutererana ya kujunire nenganja zonkanzi kulema terenganja wa Yesu. Wamepona kwa jina la, wamepona kwa jina la. Tuambie mama, wewe huyu ni nani kwako?
Huyu hapa ni mama yangu. Mama yangu nimehangaika naye sana tukiwa ndugu kama watoto, alizaa watoto 9. Mama amehangaika sana. Ameshafanywa operation mara 2 government hapa. Tulipoona tumehangaika naye sana, tuliwahi kumpeleka kwa mchungaji James Kashai pale. Tulisali naye karibu zaidi ya miaka kama 3.
Kanywa maji.
Lakini mama yangu hakufanikiwa kupona. Tukawa tumeamua kwamba tukae naye nyumbani tumie hata madawa ya kienyeji. Lakini yalishindikana mpaka tukaamua tumpeleke hospitali. Tukaenda hospitali wakasema pressure yake iko juu sana, hata mwisho anaweza kapata hata stroke. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko naye zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa, tunasubiria ili apate stroke tumuuguze kwa pamoja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi watoto tumeshapanga zamu kwamba hata kama ni mwezi mmoja au anakuja kupata mwezi kwa sababu ya mama. Kwa kweli mimi sina la kuongea zaidi, ila Mungu aliye juu aliyeziumba mbingu na nchi, Baba, katika jina la Yesu ushukuriwe sana.
Umeshangaa kuona mama amepona hivi?
Mimi binafsi namshukuru Mungu sana. Sina la kumlipa. Labda Mungu aliyeviumba mbingu na nchi na aliyemweka mama yangu abarikiwe sana. Pamoja na wewe aliyekuongoza katika safari yako mpaka umefika hapa, ubarikiwe pia.
Haleluya. Asante sana. Ni niwe tutaka ijage.
Ninye.
Tugambire waitu.
Enyogu ogu ni mwatani wange. Kyonka akateseka muno. Kyonka kabura ntakagambire bingi. Mbanze nsime Yesu Kristo.
Yes.
Okukuleta Nyakibimbiria. Sanye nkakuulira niro mu radio. Kyonka ntura nindira. Nti kandi mubona. Nye ndibanchizire. Ntinye ndibanchizire mbwenu. Omukama Katonda na Yesu Kristo bakuleta. Yani nyanakira.
Terenganja, terenganja, terenganja.
Nimepona. Arafu ninsima Mungu kugumisiriza na Yesu Kristo. Olwokubako ikuba noreba mbitabo. Noreba Stefan alisingiziwa na akakamatwa akapelekwa kuhojiwa. Lakini kwa kuwa alikuwa amesimamia kweli, Stefano hakupata matatizo.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa kweli nye oguma baza irogu ni mwatani wange atesekire muno. Kyokka mbali nanyemereire kuli inye kana mbona nazane disiko nagira yeye mkama wange. Yesu Kristo akora. Asante sana.
Jamani, anachosema baba huyu ni jirani yake toka nitoke. Anafahamu mateso ya mama huyu, ameshangaa sana kuona mama anacheza, anamwimbia Bwana hapa kwa jina la Yesu. Ameshika mdomo akashangaa kuona mama anarukaruka. Mtu ambaye alikuwa anatembea ameinama hawezi kumuona hivi, ili hajawahi kuliona maishani mwake, ni muujiza wa mwaka 2020. Makofi na vigelegele mbele za Bwana.
Mchungaji, na nishabompombere nye nindote ndoto zibi. Omukiro nindota nindara n'abakazi.
Okay. Okay.
Nindara n'abakazi mbwe n'orundi kwimuka bwancha. Omugongo gwono gwona ngukatika kabisa nimbanta chine mani.
Nguragara kabisa.
Nguragara. Mbwe Mungu yakundete ile na Yesu Kristo. Onte omukono mpombere ta mchungaji nateseka nagiro mahospitali. Kyonka namizire bidonge byayangi. Kwa kuijo mukanka kuolekani de mukazi wangali ali niwe shahidi. Kibagara kiti che bidonge tinka chizire omundotezo arafu Mbinziba no kukojora. Orundi urara n'ababakazi orundi kwimuka nagwo gukoma ninshabo nshabire.
Okay.
Yesu Kristo ampotugara inye nkore Yesu Kristo ebyaikwenda.
Baba anachosema, anasema anaomba nimuombee, ana ndoto chafu za kulala na wanawake wakati wa usiku. Akilala na wanawake wa usiku anamchosha, anafika mahali kiuno chote akifanya kazi, akiamka asubuhi anakosa nguvu kabisa kabisa kabisa. Na hata imefika mahali akishalala na wanawake wanamzuia kukojoa. Kwa hiyo uume wake unaziba kabisa, anakuwa na maumivu makali. Ndicho alichozungumza mzee wangu hapa. Sasa mzee kanda kushabira kukulekere minanke amini kukokira namarwa
Amarwa tinganywa nkagarekera.
Etabe tumbako.
Sigara mbaire ninginywa.
Nakuulire nikiona kubaliza.
Nabirekera.
Wabirekera.
Nabirekera.
Makofi na vigelegele.
Nabirekera.
Jamani, ojono obeno oshomerare na kuombea saizi unapona. Ujifunze namna ya kushindana na wachawi. Wachawi wanaowaroga wapo jirani yenu, wapo hapa. Na si ajabu wamewafuatilia mpaka hapa. Usikose kwenye semina asubuhi. Kangu shabire. Baba, katika jina la Yesu, baraka za Bwana zishuke juu ya mtumishi huyu. Kazi za giza, kazi za kulala na wanawake, mandoto machafu yakome. Uchawi ukome. Tangu sasa mfungue kifungo hiki cha wachawi hawa katika jina la Yesu.
Amen.
Pepo mahaba ashindwe. Mungu akubariki. Anayekulani na kuombea mtumishi wa Bwana, Bwana akubariki. Magonjwa mama yako yasikujie kabisa. Kadri unavyoendelea kusimama kwenye wokovu, Yesu akusaidie. Mama, Yesu akuponye kabisa. Wale walikuwa wanakuchezea na kufurahia uendelee kuinama na kuteseka, ufilisike, Bwana akuinue tena, ubarikiwe. Anayekulani alaaniwe, anayekubariki abarikiwe. Pokea uzima huu na kufunika kwa damu ya Yesu, adui zako wasikuone. Sema amen. Makofi na vigelegele. Hebu subiri kidogo. Subiri kidogo. Yule mchungaji wetu wa Buterankuzi yuko wapi? Mchungaji wa Buterankuzi tafadhali njoo mbele. Mchungaji wa wapi hapa? Kishogo wapi ile? Kishogo njoo, yes. Huyu mchungaji wangu pale Kishogo, wako watu wanajiita marobati humu wanadanganya danganya. Mimi ni Robert nimekuja, wahongo watupu. Nyinyi mnaisikia sauti mtawajua kwamba ni wahongo hawa. Ndio maana kule Wakenya waliwapiga kabisa wakamaliza, kwa sababu wanatumia uongo. Mhubiri akianza kwa uongo hawezi akafanikiwa. Hata kama anajiita ni mchungaji, kama anaanza kusema uongo afanikiwi. Ni vizuri ukaenda kama wewe kama mhubiri Yesu, lakini ukitumia jina la mwingine huo ni utapeli. Amen. Huyu ni mchungaji wetu pale. Kuna mtu anaitwa Florian anajiita kwamba ametumwa na Robert. Huyo simfahamu kabisa wala simtambui. Kwa hiyo akiwepo kule ujue ni tapeli tu wa kiroho, mkimbieni. Mchungaji ambaye nimemweka pale atawafundisha kweli ni huyu. Hebu tueleze Kishogo huko sehemu gani?
Haleluya. Tusipoteze muda. Kishogo niko maeneo ya Biraro. Ukipanda ukitoka hapa unakwenda mpaka Gwensimbi. Ukifika Gwensimbi pale kuna kibao kinakuonyesha kwamba kinaenda Bugengere. Unatoka pale hapo kidogo kabla hujafika kanisa ya Efata hapa kuna njia mpya ambayo inapandisha hapa Biraro kwenye Mpeni, kuna kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Kwa hiyo kinakuelekezea moja kwa moja mpaka kanisani.
Asante sana. Asante sana. Njoo tena mchungaji huyu hapa ni wa Buterankuzi. Yuko Buterankuzi sehemu gani?
Tupo Haleluya. Haleluya. Mimi majina yangu naitwa Christopher Frederick, niko mtumishi wa Mungu aliyetumwa kata Buterankuzi. Ukitoka mahali hapa unapofika pale Kafunjo unaelekea Ibwera, unaelekea kule nani Nyakabanga, ipo shule ya msingi na shule ya msingi moja Katanakia. Haleluya. Ukinitafuta jina langu linajulikana maarufu kabisa, mtumishi wa Mungu aliyetokea kwa askofu mkuu Pastor Robert Rafaeli. Ndivyo ninavyojulikana mahali pale.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Asante, makofi na vigelegele.